Tunaenda kwenye darasa ya 4 ambayo tunavalisha zile haraka, tunataka tuliunde neno sasa. Kule mwanzo ni kama vile unaanza tu, sasa unawekewa haraka sasa neno. Kama huko mashuleni A, E, I, O, U, huko ni tatu tu. I'rab, al-i'rab wa taghyir awakhir al-kalim li ikhtilaf al-awamil ad-dakhilati 'alayha. Kwa hiyo ni fatha, kasra, dhamma, hizo tatu tu, na utaweka sukuni, na sukuni ni kutokuwa na alama, ndio maana haikuwekwa katika harakati, haikuwekwa katika asili ya herufi ina sukuni, yani imetulizana. Tulivyoweka haraka ndio unakuta kwenye nahwu, kwenye sarfu neno linacheza cheza, mara liwe Muhammadun, mara Muhammadin, mara Muhammadan, linacheza cheza kwa sababu ya haraka. Haraka maana yake ni kutukutika, yani kucheza cheza kule harakati. Kwa hiyo nataka tulichezeshe neno kwenye darasa ya 4. Unaweza kulisoma neno likiwa na fatha, na hapo ukifika darasa ya 6 bila shaka utaweza hata kuandika jina lako insha Allah taala, lakini lisiwe na shadda na sukuni. Ad-darsu ar-rabi'u al-hurufu al-mutaharrikatu al-harakat fatha, kasra, dhamma. Zinaitwa hivyo jamani, fatha, kasra, dhamma. Urudi katika ilmu ya nahwu utakuta pale jaa fi'lun madin mabniun ala al-fathi, kadhalika Muhammadun au Aliyun au Aishatu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun, sio dhumme. Hakuna mtu anayefanya irabu dhumme, atakuwa anatuchekesha sisi. Hicho ni Kiswahili jamani, kama te ni Kiswahili, Kiarabu ni ta, na ndio maana kwenye suratu Taha huwezi soma tehe, haiwezekani. Zinarudishwa herufi katika asili yake, Taha. Ndio maana herufi si hatukusema te wala re wala he wala ye wala khe, kwa sababu khe he ni Kiswahili, Kiarabu ni ha ta, ndio maana wanasema Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sio tehe. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hakuna msomaji huyo. Kwa hiyo hapa pia ni dhamma na kasra, sio kisra. Na fatha ina maana ni kufungua. Kwa hiyo unaposoma herufi zenye fatha hakikisha mdomo wako haushikani. Unasoma ba, ba, mdomo wako umeushikanisha. Fungua mdomo. Minal fathi, fungua mdomo, iftahi fak. Kadhalika kasra, mdomo unakunja kidogo, kasra. Ukisoma ile kasra mdomo kama umetikisika kidogo. Ndio maana wanasema haraka ni kutikisa, kutikisika kitu. Dhamma ni kukusanya, ndio maana midomo unaivuta kwa mbele. Dhamma, herufi zenye dhamma, waw, bu, tu, sio bo, kwa sababu utakwenda kwenye o ambayo hatuitaki, hakuna katika haraka zetu hapa. Haya, hizi ni tambihati, sababu sio tunasoma tu, bora usimalize kitabu lakini uelewe baadhi ya masala. Ad-darsu ar-rabi'u al-hurufu al-mutaharrikatu al-harakat fatha, kasra, dhamma. Herufi zilizowekewa haraka kwa ufupi. Alif, afwan, hamza fatha a, hamza kasra i, a i, hamza dhamma u, a i u, ha fatha ha, ha kasra hi, ha hi, ha dhamma hu, ha hi hu, ain fatha a, ain kasra i, a i, ain dhamma u, a i u, ha fatha ha, Kasra hi,
Ha kasra hi, ha hi,
ha hi, ha dhamma hu,
ha dhamma hu, ha hi hu,
ha hi hu, ghain fatha gha,
ghain fatha gha,
ghain kasra ghi,
ghain kasra ghi, gha ghi,
gha ghi, ghain dhamma ghu,
ghain dhamma ghu, gha ghi ghu,
gha ghi ghu, kha fatha kha,
kha fatha kha,
kha kasra khi,
kha kasra khi, kha khi,
kha khi, kha dhamma khu,
kha dhamma khu, kha khi khu,
kha khi khu, qaf fatha qa,
qaf fatha qa,
qaf kasra qi,
qaf kasra qi, qaqi,
qaqi, qaf dhamma qu,
qaf dhamma qu, qaqi qu,
qaqi qu, kaf fatha ka,
kaf fatha ka,
kaf kasra ki,
kaf kasra ki, kaki,
kaki, kaf dhamma ku,
kaf dhamma ku, kaki ku,
kaki ku, jim fatha ja,
jim fatha ja, jim kasra ji, jaji, jim dhamma ju, jaji ju,
jim kasra ji, jaji, jim dhamma ju, jaji ju, shin fatha sha,
shin fatha sha, shin kasra shi, shashi, shin dhamma shu, shashi shu, ya fatha ya, ya kasra yi, ya yi, ya dhamma yu, ya yi yu,
shin kasra shi, shashi, shin dhamma shu, shashi shu, ya fatha ya, ya kasra yi, ya yi, ya dhamma yu, ya yi yu, ضاد fatha da,
ضاد fatha
ضاد fatha da,
ضاد fatha da,
ضاد kasra di,
ضاد kasra di, ضادي, ضاد dhamma du, ضادي ضو,
ضادي, ضاد dhamma du, ضادي ضو, لام fatha la,
لام fatha la,
لام kasra li,
لام kasra li, la li,
la li, لام dhamma lu,
لام dhamma lu, la li lu,
la li lu, نون fatha na,
نون fatha na,
نون kasra ni,
نون kasra ni, nani,
nani, نون dhamma nu,
نون dhamma nu, nani nu,
nani nu, را fatha ra,
ra fatha ra,
را kasra ri,
ra kasra ri, rari, ra dhamma ru, rari ru,
rari, را dhamma ru, rari ru, طا fatha ta,
ta fatha ta,
طا kasra ti,
ta kasra ti, ta ti,
طا طا dhamma tu,
ta dhamma tu, ta ti tu, دال fatha da,
طا ti tu, دال fatha da, دال kasra di,
دال kasra di, dadi,
dadi, دال dhamma du,
دال dhamma du, dadi du,
dadi du, تا fatha ta,
ta fatha ta,
تا kasra ti,
ta kasra ti, tati,
tati, تا dhamma tu,
ta dhamma tu, tati tu,
tati tu, صاد fatha sa,
صاد fatha sa, صاد kasra si, sasi, صاد dhamma su, sasi su, sin fatha sa, sin kasra si, sasi,
صاد kasra si, صاصي, صاد dhamma su, صاصي su, sin fatha sa, sin kasra si, sasi, sin dhamma su,
sin dhamma su, sasi su,
sasi su, za fatha za,
za fatha za,
za kasra zi,
za kasra zi, zazi,
zazi, za dhamma zu,
za dhamma zu, zazi zu,
zazi zu, dha fatha dha,
dha fatha dha,
dha kasra dhi,
dha kasra dhi, dha dhi,
dha dhi, dha dhamma dhu, dha dhi dhu, ذال fatha dha,
dha dhamma dhu, dha dhi dhu, ذال fatha dha, ذال kasra dhi, dha dhi, ذال dhamma dhu, dha dhi dhu,
ذال kasra dhi, dha dhi, ذال dhamma dhu, dha dhi dhu, tha fatha tha,
tha fatha tha,
tha kasra thi,
tha kasra thi, tha thi,
tha thi, tha dhamma thu,
tha dhamma thu, tha thi thu,
tha thi thu, fa fatha fa,
fa fatha fa,
fa kasra fi,
fa kasra fi, fa fi,
fa fi, fa dhamma fu,
fa dhamma fu, fa fi fu, waw fatha wa,
fa fi fu, waw fatha wa, waw kasra wi,
waw kasra wi, wawi, waw dhamma wu,
wawi, waw dhamma wu, wawi wu, ba fatha ba,
wawi wu, ba fatha ba,
ba kasra bi,
ba kasra bi, babi, ba dhamma bu, Ba bi bu.
babi, ba dhamma bu, Ba bi bu. Mim fatha ma.
Mim fatha ma.
Mim kasra mi.
Mim kasra mi.
Mami.
Mami.
Mim dhamma mu.
Mim dhamma mu.
Mamimu.
Mamimu.
Tuendelee. Tuishie hapo. Haya, tutaishia darasa ya 4. Lakini alama na tarehe yenu. Insha Allah Taala darasa itakayofuata itakuwa ndefu. Pengine tukasimamia kwenye darasa ya 13. Tutakuwa na maelezo marefu. Lakini darasa ya 4 hii naomba muandike vitu vifuatavyo tumalize. Darasa ya 4 tunajifundisha kitu cha kwanza, harakati tatu, fatha, kasra, dhamma, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, kwanza mmesikia herufi tunapoisoma kwa mara ya kwanza pasina kuweka haraka tunaivuta, isipokuwa hamza na alif, alif na hamza ambazo hapa zimekusanywa zikawa kitu kimoja. Hamza fatha a, ba tumeivuta mwanzo, tulivyoiweka haraka ikabadilika, kuvutwa kule kukaacha. Ba fatha ba haivuti tena. Ain fatha a, hivyo. Kwa maana baada ya kuiweka haraka herufi hauvuti tena mpaka ipatikane sababu ambazo tutakuja kuzisoma huko mbele insha Allah Taala. Lakini hapa usivute herufi baada ya kuweka nini? Haraka. Sio nun fathana wakati hakuna sababu. Tukikuuliza kwa nini umevuta hauna majibu. Maarifatul haqi bidalilihi, ndo hayo, usituzulie. Ndio maana dini yetu tunasema imehifadhiwa, hakuna utakachoweza kufanyaje kubadilisha. Kwa hiyo hicho kitu cha pili. Jambo la tatu tunajifunza katika darasa hii ni makhariju alhuruf, matokeo ya herufi. Kwa uchache hapa pametajwa makhariju alhurufi sehemu tatu. Al-Imam Ibn al-Jazari katika muqaddima wa tajwid anasema makhariju alhurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar, matokeo ya herufi ni sehemu 17 kwa mujibu wa madhhab ya al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi rahimahullah ta'ala. Ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar, anakusudiwa yeye. Sehemu 17 herufi za Kiarabu ndio zinatoka, haujitamkii tu, sawa. Lakini hapa sisi tunaonyeshwa sehemu tatu muhimu. Sehemu ya kwanza ni kuanzia hamza mpaka kha kwenye kitabu chako, hamza mpaka kha, hizo ni herufi 6 zinazotoka kooni, zinaitwa alhurufu alhalqiyya, herufi 6. Kwa sehemu ya kwanza ya matokeo ya herufi ni katika koo. Sehemu ya pili ni kuanzia qaf mpaka tha, herufi 18 zinaitwa alhurufu lisaniya, herufi za kwenye ulimi, zinatoka kwenye ulimi sehemu mbalimbali kuanzia aqsa lisan mpaka adna lisan. Na sehemu ya tatu katika makharijul huruf ni katika ashafawiya, midomo. Kuna herufi zinatokea hapa mbele, fa, yani herufi 4 hizi za mwisho ambazo ziko upande wa pili wa mwisho wa darsa ya 4. Biidhnillahi alkarim almannan, tutapata mapumziko muda huu, tutarudi tena kwenye kipindi cha pili ambacho kitakuwa kirefu kidogo katika kitabu hiki insha Allahu taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.